Mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya CBC na watoto wetu tutapanga ili watoto wetu wapate masomo ya kutosha. Sawa sawa. Mwaka mmoja sasa tumeajiri waalimu 56,000 na nimekubaliana na hao wabunge katika bajeti ya mwaka huu tena tunaajiri walimu wengine mwaka huu 20,000, ndio watoto wetu wote waende shuleni wapate waalimu wasome, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Mi nawauliza wazazi, jameni, watoto wetu wote waende shuleni. Nimesikia juzi ati kuna watu wanaambiwa ati enda nyumbani uende ulete school fees ya JSS. Mimi nataka niseme hapa, serikali ya Kenya tumetoa bilioni 7.5 ya kusomesha watoto wetu wa JSS. Hakuna mzazi anahitajika kulipa school fees ati mambo ya JSS. Kila mtoto aende shuleni, na kama kuna mzazi hapa mtoto yake yako nyumbani, kesho aende shuleni bila school fees, kwa sababu serikali ya Kenya imelipa gharama ya watoto wetu. Nyinyi mnanielewa? Na hata maneno ya uniform tumesema ya kwamba kama mzazi hajapata pesa ya kununua uniform ya JSS, ile uniform mtoto alitumia akiwa grade 6 atutumie hiyo uniform aende JSS. Tunaelewana? Na uniform ni uniform. Kama ilikuwa uniform last year mtoto akiwa grade 6, inakosa kuwa uniform leo ati kwa sababu ameenda JSS? Hiyo maneno, mzazi, chukua nafasi yako, tafuta pesa polepole mpaka upate ununue uniform, mtoto aende shuleni atumie ile uniform ako naye. Tumeelewana jameni? Tumekubaliana? Vile vile mimi nilisimama hapa nikawaambia watu wa hapa soko hiyo sasa sitaki kusema leo kwa sababu hii soko tunabadilisha jina ama namna gani? Tunaziita sasa soko biashara, si ndio? Tumekubaliana. Nataka tupitishe resolution jameni, tutoe hii soko mjinga tuweke soko biashara. Mnakubaliana? Tupige kura. Wale wanakubali? Haya, as many as kumbe nyinyi mnaelewa mambo. So hii soko yetu tumekuja hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Nimekuja hapa kuanzisha phase 1. Kuna phase 2 itafanyika baada ya miezi 6. Tunataka hii soko iwe imekamilika. Miezi ngapi? Wewe contractor, na contractor ni mama, sasa anaelewa maneno vizuri, anaelewa uchungu ya kupigwa na jua na mvua, kina mama wenzake. So hii soko ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika, na nikuja kufungua hiyo, nitakuja kuanzisha phase 2 kwa sababu nataka soko kubwa hapa ili nyinyi mtusaidie kulisha watu wa Nairobi. Jameni, tumekubaliana? Na sio hii soko peke yake tunajenga. Tulisema kina mama vile vile, wale wa mama mboga watafanya biashara mahali kuna heshima na usafi na maji na stima, si namna hiyo? Pia tunajenga soko ingine pale Kimende, tunajenga soko ingine Kagwe, tunajenga soko ingine pale Nyambari, tunajenga soko 26 mpya hapa Kiambu County. Nimeweka pesa bilioni 1.5 ya kuweka masoko hapa, ndio tuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wote wanafanya biashara mahali penye usafi, mahali penye kuna cold room, na vile vile itatusaidia kupunguza ile chakula inaharibika, kwa sababu hapa katika hii mjengo tutakuwa na mahali ile mboga imebaki, ile ndizi imebaki, inawekwa cold room, ndio kesho tuweze kutumia tena, tusipoteze chakula na tusipoteze mboga kwa sababu ya hali ya usafi ama kukosekana kwa mambo ya cold rooms. Tumeelewana? Tuko pamoja jameni? Vile vile leo Kiambu hii nimekuja pia kuanzisha barabara. Kuna barabara za Mau Mau zilikuwa zimekwama, na mimi nataka niwahakikishie, nimeongea na wahisani wa sehemu mbalimbali. Ile tatizo kubwa tulikuwa naye ni ile tumemaliza juzi. Tumemesikia juzi Tulikuwa na Eurobond ambayo ilikuwa inatusumbua, madeni ilikuwa imetuangaisha. Watu wale wa BBI na reggae waliimba mpaka madeni ikaenda mrama, karibu dunia inapigwa mnada. Mnajua hivyo? So juzi tumeweka mpango kamili, na leo nataka niwaambie sasa tumepata pesa ya kulipa madeni ya Kenya, na sasa ile mpango yetu ya maendeleo tunakuja kuianzisha rasmi, kwa sababu ile changamoto kubwa tulikuwa nayo ya madeni ambayo ilikuwa inasukuma nchi yetu mahali pabaya, karibu nchi yetu inapigwa mnada, karibu tunawekwa jina mbaya. Sasa mimi nataka niwaambie, we have stabilized our economy and our country is now going to march forward into the future with confidence. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? So nimekuja kuanzisha hiyo mabarabara hapa ya Mau Mau, tuko na karibu kilomita 200 ambazo